Na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Karibuni kila mmoja ambaye aliweza kufika hapa. Nashukuru sana sana kuwaona, na mimi kama alivyosema kaka yetu Mathayo hapa, mimi nimependa sana niliposoma kitabu hichi cha Yohana, naweza kusema imenipa nguvu nyingi sana na imenifaidi sana sana niliposoma. Na kitu ambacho nasikitika leo ni kwamba nyie labda hamjapata baraka hiyo, sijui. Lakini natumaini kwamba sote tuweze kusoma pamoja, mtaweza kuona jinsi gani kitabu cha Yohana inavyomwinua Yesu Kristo. Kwa hiyo nataka leo kwamba tujue kwamba ingawa Mathayo hapo aliweza kuchukua nafasi ya kuongelea masuala ya Yesu, kitabu cha Yohana ni kuhusu Yesu. Kwa hiyo na mimi pia nitamwongelea huyu huyu Yesu Kristo. Yesu ni Bwana wetu. Leo ningependa kufikiria kidogo kuhusu nilivyosema hapa kuhusu kwamba Yesu ndio anayezungumzwa katika kitabu hichi. Kuna mtu mmoja anayeitwa Jerome, aliishi miaka mingi iliyopita, alisema kwamba kutojua maandiko ni kutomjua Kristo, na labda mshawahi kusikia hilo neno, kutojua maandiko ni kutomjua Kristo. Kwa nini tunasoma katika Yohana wakati tunataka kumjua Yesu? Kwa sababu usiposoma hapa utamjuaje? Kutojua maandiko ni kutomjua Kristo. Lakini kama tulivyogusa tayari kwamba mimi nataka kuangalia katika maisha yetu ina maana gani Yesu tukimfuata, Yesu tukimwamini katika maisha yangu mimi, yako wewe, tutaishije? Yesu atakuwa anafanya kazi gani? Kuna mtu mwingine ambaye alikuwa akiishi miaka mingi iliyopita, Marcus Minucius Felix, ambaye alisema kwamba hatusemi tu mambo makuu tunayaishi. Na zaidi ya hapo tunakuta katika neno la Mungu katika Yakobo, naamini kwamba tushawahi kusoma sana sana hapo katika kitabu cha Yakobo, tukifungua katika Yakobo sura ya 2. Kuna maneno ambayo inaweza ikatu labda tukwaza au inaweza ikatupa tumaini kama tunafuata. Anazungumza kitu kuhusu imani, na bila shaka tunaweza kusoma katika hichi kitabu cha Yohana, na Yesu mara nyingi sana sana alizungumza kwamba aniaminie, na tunataka kumwamini Yesu Kristo, au sio? Lakini ina maana gani kumwamini? Kumwamini na imani inakuwa ni neno ambalo linaambatana, ni neno moja. Kuamini ni kitendo, kuamini, alafu imani ni nomino yake. Kwa tusome Yakobo aliposema kuhusu imani katika Yakobo, tusome katika sura ya 2 mstari wa 17 na mpaka 19. Yakobo sura ya 2 mstari wa 17 mpaka 19 inasema, vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai? Je, baba yetu Abrahamu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Na bila shaka tukizungumza swala la imani, pia katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 tunasoma kwa imani Nuhu Kwa imani Isaka, kwa imani mwingine na mwingine na mwingine, kwa imani. Kwa imani walifanya nini? Walifanya kitu fulani. Kwa kama tunavyosoma hapa, tusitoke hapa tuende huko, tumesikia kuhusu Yesu Kristo, halafu maisha yetu ni yale yale. Hicho ndicho ambacho sitaki. Yesu hataki watu ambao wanasema Bwana Yesu asifiwe bila kuona katika maisha yao wanampenda. Nafikiri ni chukizo. Yesu alisema kwamba ukinipenda mtazishika amri zangu, na tutakuja kusoma humo humo kwenye Yohana mstari huu, ukinipenda utazishika amri zangu. Nafikiri ni chukizo kwa Yesu anaposikia watu, mimi Mkristo, mimi nampenda Yesu, lakini hawashiki amri zake. Kwa nataka kuangalia kwa muda niliopewa mimi, tufuataje Kristo. Kwa hiyo tumesoma katika sura ya kwanza, na tulisoma mambo mengi. Tulisoma kuhusu Yesu na Yohana Mbatizaji, na ningependa kuangalia kidogo Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji kwa kweli ni mfano mzuri sana kwetu sisi. Yohana Mbatizaji kwa kweli, naweza kusema alijinyenyekeza. Yesu kasema vipi kuhusu Yohana Mbatizaji? Tukifungua katika Mathayo 11, tunaweza kusoma ni mstari mmoja tu pale, Mathayo 11:11. Yesu kamuinua sana huyo Yohana Mbatizaji akisema kwamba huyo hakuna kama yeye. Inasema, lakini nawaambieni, hajatokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Kama Yesu angesema hakuna mwingine mkuu kuliko sijui wewe Koroso au wewe Warren, ungesema inapendeza, eh? Hajatokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, lakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Na nafikiri tunajua habari za Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji, ukiangalia maisha yake, maisha aliyoishi, ungesema huyu alikuwa mtu duni kabisa, kwa sababu alikuwa yupo pale gerezani, sijui siku nyingi hajaona na mtu yoyote. Ameanza kuona katika hali hii, mbona Yesu yuko pale anawafufua wafu, ana nani, na halafu sisi ni ndugu kwa sababu tumezaliwa katika familia moja, kwa nini hanisaidii mimi? Akawatuma watu huko kumuuliza Yesu, wewe ndiye au tumwangalie mwingine? Yesu akamwambia, angalia kazi ninazofanya zitakuhakikishia. Na wewe ni heri yule ambaye hachukizwi na mimi. Kwa hiyo tunaweza tukachukizwa pengine na Yesu Kristo. Tunaona katika maisha yetu kwamba tuna hali ngumu, lakini Yohana aliweza kufia imani yake. Aliweza kufia imani yake katika Kristo, kwa bila hata kuona Kristo kufufuka, hata bila kuona Yesu kufa msalabani. Alikuwa mtumishi wa Mungu, na Yesu pia alimtukuza sana Yesu. Kwa mimi nataka sisi tuchukue pointi hiyo kwanza, mimi na wewe. Maisha yetu inaweza ikawa mabaya kimwili. Maisha yetu inaweza ikawa na mateso mengi ya kimwili, lakini tufanye kama Yohana Mbatizaji alivyofanya, kumtukuza Yesu. Kwa sababu yeye, tutasoma hapa kwamba yeye ndio aliwaambia wanafunzi wake, huyo ndiye, na wanafunzi wake wakamwacha Yohana wakaenda kumfuata Yesu. Sisi pengine tunataka watu wafuatane na sisi. Tunasema, njoni mimi na jambo hilo, mimi na kitu hichi.
Njoni huko, tuko tayari kusema Yesu yuko pale, mfuate. Kwa hii ni jambo la kwanza ambalo ningependa kuongea kwa sisi sote. Tuwe kama Yohana Mbatizaji, wanyenyekevu, watu ambao wanasema kama Yohana Mbatizaji alivyosema, haina budi yeye kuongea, inasema vipi, nimesahau kidogo, yeye kuongezwa na mimi kupungua, kitu kama hicho. Haina budi yeye kakubali hali hii kwamba yeye apungue na Yesu zidi zaidi na zaidi. Unajua, katika kitabu cha Yohana tuna sura 21, na ningependa kama inawezekana, najua kwamba labda itakuwa ngumu, tujaribu kuweza kukumbuka kila sura angalau inahusu kitu gani na gani kwa namna moja ama namna nyingine. Kwa kila sura nimeandaa kama sentence moja ambayo inaweza ikatukumbusha maana yake. Sura ya kwanza nimeandika hivyo kwamba sura ya kwanza inazungumza hapo mwanzo kulikuwako neno na nuru. Hapo mwanzo kulikuwako neno na nuru. Kwa bila shaka, kama ndugu yetu tayari ashatuambia kwamba Mwanzo 1:1 inaongelea nini? Inaongelea neno. Na halafu neno kanena, kasema na iwe nuru, ikawa nuru. Kwa hiyo na hapa tunapofungua katika Yohana tunakuta ni hilo hilo kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno na nuru. Kwa nataka iwekwe katika akili zetu kwamba Yohana 1 inazungumza swala hilo. Tuendelee katika sehemu nyingine ambayo niliona kwamba ni vyema tufikirie kidogo. Yohana Mbatizaji aliulizwa kwamba yeye ni nani. Tukiangalia katika Yohana ya kwanza pale 21. Yohana sura ya kwanza mstari wa 21. Kama tulivyosikia tayari, Yohana Mbatizaji alikuwa anamtangaza Yesu, anatangaza toba. Na watu wengi walisisimka, walipata uamsho katika roho zao, walikuwa wanafuatana naye pale, wanakuja kumsikiliza. Lakini walikuwa na swali katika mawazo yao kwamba huyu mtu ni nani? Kwa hiyo hapa wakasema kwamba katika 21 wakamuuliza, ni nani basi u Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe u nabii yule? Akajibu, la. Basi wakamwambia, unani? Na tupate jibu la kuwapelekea wale waliotutuma. Wanenaje juu yako mwenyewe? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Na wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo. Kwa hiyo wao walibidi warudi huko, wawaambie wale wapeleka huko kwamba huyo anasema sie Eliya, sie Eliya. Nabii yule sie nabii. Walitaka wewe nani? Katika kitabu hichi cha Yohana nafikiri tutaona mara kwa mara katika kitabu hichi cha Yohana, Yohana anataka kumlinganisha Yesu Kristo na nabii yule. Nabii yule. Nani nabii yule? Hatuna hakika. Nabii yule. Mayahudi walikuwa wanategemea kwamba atakuja nabii yule. Hakuwa na jina, aliitwa tu nabii yule. Nani huyo?
Yesu ndiye alikuwa nabii yule, sawa sawa, lakini kwa nini walikuwa wanategemea nabii yule atakuja? Tukifungua katika Kumbukumbu la Torati 18:18. Mimi nitawainulia nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Anasema nitawainulia nabii miongoni mwenu. Kwa hiyo walikuwa wanasubiri huyu nabii, nabii yule ndio walikuwa wakimtafuta. Kwa hata baadaye walikuja kumuuliza Yesu kwamba wewe ni nani? Sawa. Kwa sababu Wayahudi walikuwa wakingoja, wakisubiri nabii aje. Na kwa kweli inaweza kutupa sisi furaha kwa sababu neno la Mungu limetimizwa kwamba alikuja nabii yule. Tukifikiria kidogo kwamba Yesu Kristo ametimiza ahadi hii. Na baadhi leo nitataja baadhi ya sehemu ambayo ametimiza, lakini labda siku nyingine nitaongeza kwamba Yesu ni nabii yule ambaye anafanana na Musa. Musa ambaye alikuja ndiye alikuwa kiongozi ya watu wake, na yeye ndiye aliyeanzisha mfumo mpya wa ibada. Yeye kaleta agano kati ya Mungu na binadamu. Kwa Yesu tunaweza kuona kwamba yeye anafanana au yeye ndiye nabii yule. Kwa hiyo hii haitahusu sana maisha yetu sisi. Nataka kuangalia point nyingine ambayo itakuwa inatuhusu sisi. Kwa hiyo point yetu ya kwanza ni kuhusu Yohana. Alikuwa mnyenyekevu. Yohana alikuwa mnyenyekevu. Sisi tuwe wanyenyekevu, tumtukuze Yesu. Na point nyingine ambayo nataka kuangalia tutaikuta hapa katika sehemu ya mwisho tuliyosoma katika sura ya kwanza ya Yohana. Kwa tufungue pale tena. Yohana sura ya kwanza. Tukifungua pale tunakuta kwamba Yesu alikuwa anatembea pale na watu walionana naye. Yohana Mbatizaji anamtambulisha na wakagundua kwamba yeye ni nani. Tuanze labda katika 43 itapendeza. Yohana 1, Injili ya Yohana 1:43. Kesho yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Kwa hiyo hapa waligundua kwamba wameona nini? Wameona kwamba yule ambaye ameandikiwa, si ndio? Tutaona mfano huu mara nyingi. Nataka mpate kujua kwamba Biblia sio kwamba inazungumza Yesu katika kitabu cha Yohana peke yake. Hapana, ni katika vitabu vyote Yesu ndiye anayekuwa ni lengo kubwa la maandiko yote. Lakini sisi tunaweza kujifunza nini kupitia sehemu hii hapa? Tuendelee hapo kidogo. Inasema Nathanieli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanieli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama, Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanieli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mtini nilikuona. Nathanieli akamjibu, Rabi, Wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikwambia nilikuona chini ya mtini, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Kitu ambacho nataka kuangalia hapa. Kwanza, Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona. Je, Filipo alipomwona Yesu amekaa kimya? Hajakaa kimya. Alienda kuambia wengine, alipasha habari zake. Unajua, sisi huko Zanzibar tunasomesha katika kituo pale tunasomesha Kiingereza, na sisi hatu tangazi sana sana tuition yetu, lakini nashangaa kwamba watu wanakuja wengi. Kwa nini wanakuja? Kwa sababu huyu anasoma hapa na analeta rafiki yake, na unaweza kukuta kwamba huyu anamjua huyu na huyu anamjua huyu na huyu anamjua huyu. Ndio habari zinaenea mtaani huku na huku kwamba kuna sehemu fulani unaweza ukasoma Kiingereza, na hatuna upungufu wa wanafunzi kuja kusoma pale, kwa sababu wanajua kutokana na wenzao wanawaambia. Je, wewe katika maisha yako uko tayari kufanya kazi hiyo? Kama Filipo hapo angekaa tu, amemwona Yesu, angefurahi, mimi nimemwona Yesu, ngoja nimfuate. Nathanieli so angekaa tu pale chini ya mtini, angekuwa yuko pale tu, hasikii, hajui. Katika mambo ya yani kidunia ni vyema kwamba ukijua kitu kizuri tunauliza, je, wapi tunaweza kupata huduma hii? Wenzako anakuambia. Kama ni vizuri katika mambo ya kidunia, katika kiroho si zaidi. Tumejua kwamba maji ya uzima yanapatikana wapi. Tumejua kwamba neno, tumejua kwamba nuru, tumejua kwamba uhai, uzima uko wapi. Tuambie wengine kama mfano tunaona hapa. Kwa hiyo nataka kusema kwamba wanafunzi wa kwanza waliwaambia wengine, hawajakaa kimya. Na sisi pia tunapaswa kufanya vile vile vile. Ningependa kuangalia kidogo katika kitabu cha Marko. Marko sura ya kwanza. Ndio, mstari 15 na 17. Inasema akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya, akamwona Simoni na Andrea nduguye wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Yesu akamwambia, njoni nifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Sawa. Maneno ya kwanza ambayo Marko anatuambia kwamba Yesu alisema ni katika 15 kwamba wakati umetimia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni. Kwa maneno ya kwanza ni kuhusu kutubu na kwamba wakati tayari. Maneno ya pili anazungumza na hawa, njoni nifuate, halafu nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Ni kama mada ya kwanza ambayo anaongea na hawa watu. Leo kuna watu ambao wanasema kwamba mimi siwezi kuwaambia wengine kuhusu Kristo kwa sababu sijasoma. Je, Yesu aliwaambia wasome kwanza? Hapana. Na vile vile sina muda ya kusoma sasa hivi, katika Mathayo sura ya 10, Yesu aliwaita wale wanafunzi wake 12, aliwaita tu, na hapo ndipo alipo watuma wawili wawili waende.
Je, aliwaambia kwamba ngoja tusome pamoja labda mwaka mmoja, miaka miwili, kisha mtaenda ndio mtawatangazia wengine? Hajasema hivyo. Yeye kasema kwamba anza sasa hivi, hakuna kusubiri. Mungu ndiye atawasaidia. Kwa hiyo mimi nataka kwamba na nyie na mimi nijifunze. Tumeona Yesu, tusikae bila kuambia wengine, kwa sababu wengine wako gizani, kama tulivyoona ile torch ambayo Mathayo alikuja nayo. Tuwashie nuru waone, wasikae gizani. Labda tuongeze point moja zaidi. Unajua kinachosikitisha ni kwamba muda wetu utakuwa hautoshi kuangalia mambo yote ambayo yangewezekana kuonekana katika mistari hii. Lakini nataka kuongelea swala lingine ambao tunaona katika Yohana. Tukiangalia Yohana sura ya pili pale. Tukiingia kwenye Yohana sura ya pili, tuna sehemu hapa katika mstari wa 13 ambayo inazungumza kwamba Yesu atakasa hekalu. Inasema, na Pasaka na Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yesu akakwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekalu watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi. Akasokota kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Sawa. Leo kuna hekalu maeneo ya Mbeya? Sijui kama lipo hekalu, naamini kwamba sio hekalu ya Yesu Kristo. Siku zile walikuwa na hekalu, si ndio? Na Yesu alienda kufanya nini? Kutakasa, kusafisha, kuiweka sawa, kwa sababu aliona hawa watu mbona wanafanya biashara humo? Mbona hawana akili hata moja ya kumfuata Mungu hapa? Akili zao ziko wapi? Pesa, sijui kondoo wanalia huko. Ilikuwa hakuna mtu pale ambaye alikuwa labda anapata kusoma. Walikuwepo bila shaka, lakini ilikuwa sio hali iliyotakiwa kuwepo pale katika mazingira yale. Kwa Yesu kawafukuza hawa watu. Leo tuseme nini inatugusa sisi? Labda tuhakikishe kwamba tumesafisha vizuri kanisani, au ina maana gani kwetu sisi? Kama Yesu kaona kwamba watoe hawa, aweke mazingira mazuri ya kumsifu Mungu, ya kumwabudu Mungu, sisi ina maana gani kwetu sisi? Je, ina maana kwamba usafi ni muhimu katika maisha yetu? Inamaanisha kwamba tusafishe kanisa kila wakati? Au ina maana gani? Nataka kuuliza swali. Hekalu la Mwenyezi Mungu leo liko wapi? Hekalu la leo ni katika mioyo yetu. Na najua hiyo kwa sababu Biblia iko wazi kuhusu swala hilo. Tukisoma katika Wakorintho, waraka wa pili wa Wakorintho sura ya 6. Waraka wa pili wa Wakorintho sura ya 6. Katika mstari wa 16, tunaweza kuanza katika mstari wa 16 halafu tunaweza kusoma mpaka 18. Inasema tena, pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao, nitakaa ndani yao, na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo Tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Sawa. Hekalu la Mwenyezi Mungu leo ni kati yetu sisi. Na kama tunaamini hivyo, inamaanisha kwamba tusiguse kile kitu kiovu, dhambi. Inamaanisha dhambi. Jamani, leo hii somo la Yesu kuhusu kusafisha hekalu pale, tunaweza kuimba kwamba Yesu ni pendo, ananipenda. Tunaweza kukumbuka hayo yote kuhusu Yesu Kristo. Tusisahau, siku moja katengeneza bakora, kasema tokeni, kapindua meza zao, wakatoka. Leo kama una dhambi katika maisha yako, usidhani kwamba Yesu ni mwana kondoo ambaye utamshika tu hivi. Hamna, ni simba, ni simba. Na mwana kondoo anaweza kusafisha dhambi zako, lakini tusiwe na dhambi katika maisha yetu. Kwa hii ni pointi la tatu, tusiwe na dhambi katika hekalu la Mungu, hekalu ambalo ni sisi wenyewe, mimi na wewe. Kwa hiyo nafikiri itabidi nisimame hapo. Kama tulivyosema mwanzoni kwamba kama kuna swali au labda kitu ambacho mtu anataka kuuliza tujadili, karibuni.
Asante mwalimu. Swali langu liko hapo kati ya hekalu na wauzaji. Kabla hawa watu hawajaanza kuuzia biashara zao hekaluni, walikuwa wanauzia wapi? Na bei yake chanzo chao ni nini?
Ndio. Ni swali zuri. Hapa katika fungu letu tulilosoma leo haijazungumza kwamba historia ya hekalu ilikuwa nini, kwa sababu bila shaka Mayahudi siku zile walikuwa wamezoea hali hii. Na katika Agano la Kale waliambiwa kwamba walete wanakondoo. Walikuwa na wanakondoo ambao wamekamilika, ambao wako vizuri, hawana upungufu wote vile. Na pia katika kitabu hichi kinaelezea jambo hilo kuhusu hali ilivyokuwa. Sijaweka noti kwamba ni ukurasa upi, lakini ukiangalia kwenye kijitabu hichi hapa inaongelea swala lile kwamba kulikuwa na pesa pia ambayo ilikuwa inahitajika pale hekaluni. Kama leo tunafanya shilingi sijui dola, tuna fanya exchange, na wao walikuwa wanafanya exchange vile ili watumie zile pesa sahihi za hekalu, na walikuwa wanatakiwa, kwa sababu labda mtu ametoka mbali kaona sio rahisi nije na kondoo kutoka huko, labda ninunue tu hapo ili wawe na kondoo kuchinja pale. Kwa hiyo ndio biashara yao wakaiona kwamba so tuifanye tu hapo hapo hekaluni ambao watu wanakuja tutawapata kwa urahisi. Biblia haielezei kwamba imeanza lini mambo hayo, lakini naona kwamba kwa akili za kibiashara ndio wakaanza swala hilo, kwa sababu ilikuwa Agano la Kale ilitakiwa walete pesa za hekalu na waje na wanyama wa kuchinja. Kwa ndio wakaona fursa ya biashara hapa. Kama leo inakuwa kama watu wako wengi, bila shaka na wachingachinga na wanani watakuwepo pale, kwa sababu wanajua hapo kuna fursa. Sijui swali lako limekuja vizuri. Yeah.
Na mwingine?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapa sina swali isipokuwa ili neno limenikumbusha wakati huo ilikuwa ni wakati wa watu hao, lakini leo je, hekalu la Bwana liko wapi kwa kipindi hichi? Na hekalu la Bwana sasa hivi anataka afanye nini? Kwa hiyo vile vile mwalimu amekuja kunikumbusha alipozungumzia wale kondoo na mbuzi na wale waliokuwa wakichenjisha pesa mle ndani, tuseme ni wawakala kwa leo. Kwa hiyo hichi kitu mpaka sasa hivi kipo. Ukiangalia watu sasa hivi tumemwacha Yesu, na tukumbuke hekalu la Mungu ni hii miili yetu sasa hivi, lakini tumemwacha Mungu. Tunafikiri pesa la kwanza, tunafikiri kuangalia mali, lakini Yesu bado anasokota kamba ya kutoa. Kile kikoto mpaka leo kipo, anataka kutoa kwenye mioyo yetu. Kwa hiyo hichi kitu bado kipo, na tusipoangalia sisi ni rahisi kusukumiza kule kwa zamani, kusema wale alifanya hivi, Yesu alifanya hivi, lakini na leo kipo. Asitofanana na wale Mafarisayo kusukumia kwa wenzetu tu, wale wako hivi. Je, we unajiangalia uko sahihi? Kwa hiyo ili kanisa la sasa hivi, je, liko sahihi? Kwa hiyo hili ni wazo ambalo naweza likatusaidia sana sisi wenyewe. Ni mfano mzuri sana. Hichi kitu bado kipo. Mungu wa mbinguni awabariki.
Amina.
Asante sana mwalimu.
Kweli tujifikirie na sisi wenyewe, tusiangalie tu wao kwamba wamekosea. Na sisi pia inatakiwa tuangalie tuko vizuri mbele ya Mwenyezi Mungu. Amina. Sawa, nafikiri itabidi tuendelee.